Leo nimekuja kwa Lulu huku. Hili ni eneo la Lulu, amekuja kunionyesha ya kuliona hili eneo lake kwa ajili ya kuanza ujenzi. Nanzi yapi hapo?
Hapa mpaka
Ndio hilo jiwe hilo, jiwe hili mpaka jiwe ile kule Kule napoona kule.
kule.
Kubwa kubwa. Sasa hapo ulimpa mtu akulimie?
Eh, nilikuwa namwambia kwa sababu si nilikuwa nimeshachukua matofali kiasi. Sasa inabidi niongezee matofali, mchanga, ndio hivyo ulete. Ila mafundi
Matofali, mchanga. Kwa yale matofali pale ni yako na yale pale mengine yaliko pale
yangu mengine yale pale. Sema kuna mengine ya mzee tu, yani kidogo yalishukaga pale, mengine nikachukua sasa hivi ili
yasichanganyike, si ndio?
Eh,
Ah, sawa. Jamani, barabara kubwa ile pale, naiona barabara kubwa ile, yaani ni hatua kama mimi mtu mrefu kama mimi, watu mnaonijua, ni hatua 8 9 barabara.
ni hatua chache tu.
Yaani unaona gari kama ile pale, umeona gari limepita, ndio barabara kubwa hiyo. Alafu kiwanja kipo hiki hapa. Hapa ni maeneo ya Homboza huku. Eh? Hivi Lulu, kwa nini umepapenda Homboza?
Kwa sababu pametulia, pametulia, pako kimya, pazuri.
Eh? Eh. Eh.
Unaona kuna hewa ya kutosha, sio mbanano, nyumba za kama za kule.
Nimeona hewa nzuri.
Hapa naweza nikajenga zangu vyumba viwili au vitatu au kimoja na master, yani na choo ndani. Nikaweka mazingira vizuri, sehemu ya kibustani kwa ajili ya kulima vimboga, sio mchicha tunanunua sokoni.
Maisha yanakwenda.
Maisha yanaenda.
Miguu mingapi?
Hapa nimenunua miguu ilikopo ni 28.
28.
28 kwa 28.
28 kwa 28. Nani, ungekuwa 30 30 tungesema ni nusu hiyo. Nusu heka. Jamani, eneo. Hapa unataka uweke nini hapa?
Hapa nilimwambia nilimie miogo. Yaani kwa sababu si unajua eneo linakaa na hata kama nikijenga sidhani kama nitatumia eneo kubwa. Kwa hiyo nikamwomba tu babangu mwenye eneo langu kwamba yeye ndo mlinzi wangu, kama anaweza akanipandia vimiogo.
Eh.
Saa ingine kuna kipindi nilipataga nini mbegu ya matikiti.
Matikiti maji.
Nikawa namwambia pia na aniwekee.
Akupandie. Eh.
Kwa hiyo ni hivyo, naishi naye peace nzuri, hana neno.
Ndo mzee mwenye gorofa.
Mwenye ghorofa lake sasa.
Mungu we. Jamani watazamaji, nitaonesha. Mimi naye napenda umbea, nitaonesheni gorofa la babu. Kwani lazima kila mtu amiliki gorofa?
Jamani, magorofa sio lazima mjini.
Vipi tena hapa ndo natega nani? Jamani, eneo la Lulu mpaka huku kote eneo lake. Leo unaliona huku kote huku eneo la Lulu, naonesheni eneo lake moja kubwa zuri, limetulia vizuri. Ile eneo la mtu mwingine huku pande huku. We tofali lako lingine ili hapa, si ndio? Ili hapa mpaka kule, si ndio? Mpaka kule. Hey, eneo lako kubwa zuri, kubwa kubwa vizuri. Jamani, niliwaambiaga njooni mnunue viwanja Homboza. Mmeona Lulu hapa. Kani surprise.
Wewe tulia, nishakusikia. Kuwa na amani.
Lulu.
Kuwa na amani babu. Nakuja tuongee.
Niliwaambieni njooni mnunue huku eneo. Ameona Lulu sasa.
Njoni nisalimie.
Njoo kwanza nikuulize kitu Lulu. Lulu, kwa nini umeamua ni surprise? Yaani umekaa kimya siku zote afu uniambie kama umenunua nini?
Si ndio hivyo nimekuambia kaka yangu jamani. Hili ni eneo langu lakini sana sana la mama kwa sababu hivyo angalau sasa hivi tunapambania tuwe na makazi maalum. Sio mambo ya kupanga panga yanachosha.
Vizuri. Jamani, tumesurpriseiwa, tumepewa surprise ya eneo hili hapa. Lulu amenunua eneo lake zuri kwa ajili ya kuanza kujenga. Tuna mambo mengi sana kuongea na Lulu. Kwa hiyo stay tuned, tutaongea na Lulu hapa, tutaonesha eneo lote hili. Matofali ya Lulu haya hapa. Haya ndo ameanza kununua mwenyewe, mengine yako pale. Lakini niwaambia jamani, gorofa, kwani si kila mtu lazima awe na gorofa. Gorofa la bibi hili, la babu na bibi hili hapa. Nitaenda kuwaonesheni mlione gorofa la babu na bibi. Mtazamaji wa DTV, baada ya kutoka kwenye kiwanja kule kwa Lulu ambao nimeonyesha, ambao aliamua kuni surprise kwa muda mrefu sana. Lulu alikaa kimya, lakini Kumbe alikuwa anafanya mambo yake ya chini chini mwenyewe, alikuwa anapambana na biashara vyake, lakini ndio hivyo akafanikisha kanunua zake eneo, akanunua na tofali ambazo kama unaziona tofali zile pale ziko kabisa kwenye eneo lile. Na hapo sasa hivi baada ya kutoka kwenye ile eneo tunarudi sasa nyumbani. Hapa tunamwona pembeni yuko mama, mama Lulu, yuko Lulu mwenyewe hapa. Tunashukuru tumwakuta salama. Shungi, mashallah, limekupendeza Lulu. Umependeza vizuri sana shungi lako. Yaani mashallah umependeza sana. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Ah, salama.
Za siku nyingi.
Hivyo hivyo, lakini naumwa alhamdulillah.
Naumwa kidogo.
Lakini ukiwa na hewa safi safi kidogo nafuu. Mungu anasaidia.
Unaona unaponaje huku hali ya hewa yake?
Hali ya hewa naiona nzuri nzuri.
Nzuri.
Ila Ile taifa kwanza hatujapata nzuri.
Umependeza, si ndio?
Maana tulisikia makamu wa rais alikuwa anaumwa na alinusurika tu kupona yani.
Sasa hivi amepona. Ilikuwa ni tetesi za mitandaoni sana mama. Lakini mambo mengine watu walikukumbuka sana, walikumisi yeye, wakaniambia Mama Lulu, Mama Lulu, Mama Lulu. Leo nimekuja kukuona. Bado mashallah umependeza.
Ndio, alafu nilifiwa.
Na nani?
Nilifiwa na dada yangu Hajara Mahmudu kufa kunoga Iringa. Alafu nikapata taarifa amefariki mjomba wangu Mbuma.
Na ulienda kwenye misiba?
Bado sijaenda maana alikuwa anakaa karibu na nafikiri polisi yule.
Lakini mambo yakiwa sawa si utaenda, si ndio mama?
Alafu nikaja nikafiwa na dada yetu wa babu. Wa marehemu Babu Daudi Sapi, anaitwa Hafsa Daudi Mkwawa ambaye ni Mrs. Mtasiwa Sekilonge.
Haya bwana mama, mimi nilikuja tu kukusalimia na bibi yako pia alikufa eh? Basi pole sana. Nilikuja kusalimia kukujulia hali yako wewe na mtoto wako. Namshukuru Mungu nimekukuta wewe uko salama na Lulu naye nimemkuta yuko salama. Lulu, nikwambie salamu aleikum, nikwambie nini?
Alaikum salam.
Kumbe unaijua. Vipi hali?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hongera, hongera kwa hatua ambayo umepiga. Mungu akubariki sana. Vipi mambo mengine?
Poa.
Mambo mengine safi kabisa. Za maisha.
Hivyo hivyo bado changamoto, lakini tunamshukuru Mungu.
Unapambana, si ndio?
Ndio.
Mara mwisho mimi na wewe kuonana ilikuwa pale tulipokuwa mara kule panaitwa wapi? Kama unaenda Mbezi, si ndio? Madare, si ndio? Tukaja tukafanya process, ukafungua fungua ka biashara, si ndio? Ikawaje?
Ka biashara ni hela na pale mzunguko kidogo ni mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu mbaya ya kufanya biashara. Kwa hiyo nilivyoona mapato sio mazuri nikaamua kuacha.
Kwa maana ile biashara ukaachana nayo, si ndio?
Nimesimama nayo.
Nimesimama nayo. Lakini ulifungua biashara nyingine? Ulifungua biashara nyingine?
Nilikuwa najaribu kufanya biashara za online.
Za online. Nazo zilikulipa kidogo?
Kidogo ziliongezea kuweza kupata angalau
mahitaji yako.
Kubadilisha mboga.
Badilisha mboga. Vipi afya ya mama? Maana ndio nataka nilijue hilo. Vipi afya yake kwa ujumla?
Bado mtihani tu mama, bado nafikiri wewe mwenyewe umemuona kuna muda anachanganya changanya. Kwa bado, lakini pia kuna kipindi bima za NHIF zilikuwa zimefungiwa. Kwa hiyo ikawa sina hela nyingine ya kumkatia bima mpya. Kwa hivyo kwa mpaka atakapofunguliwa zikaachiliwa tutaangalia ustaarabu mwingine. Lakini bado na pressure na kisukari. Na sasa hivi mwenyewe ukimuona si unamuona anakonda.
Anakonda.
Kwa hivyo.
Ina maana zile bima ambazo ulikuwa umemfungulia mara kwanza ilikuwa bima za nini?
NHIF.
Ina maana zile zimefungiwa sasa hivi? Hivi ziko bima gani?
Si ndio ilikuwa wanavutana vutana sasa. Sasa hivi labda nini hizo wanasema?
Nilipata kaka bima NHIF.
Kuna hizi kampuni nyingine ambazo nimezisikia sikia lakini sina uhakika nazo.
Ese.
Utafuatilia alafu tutaambizana.
Sawa, hamna shida. Kwa ina maana hapo ulikopo unataka umfungue umkatie bima, si ndio?
Mama inabidi akatiwe bima kwa sababu kwa umri wake mamangu sasa hivi ni 60 na kitu.
Nielewa, kwa umri wake check up zile za mara kwa mara ni muhimu zaidi kwake. Kwa hiyo ukisema ukae uage hela kila siku ile ukuwe unatoa cash, unajua ni kama unaumia, alafu zinakuwa sio nzuri kwa sababu saa nyingine unakuwa nao, saa nyingine hauna.
Basi
Ukiwa umemkatia inakuwa nafuu hata pale anapopata changamoto, mfano usiku zile za dharura, inakuwa ni rahisi kumpeleka mahali husika kwa wakati. So unafika tena pale unaanza kufikiria, ngoja nimpigie Fabi hapa anipe aniazime hela au kama hivyo yani. Saa nyingine unajuaga tunakusumbuaga hata saa ngapi tunaweza kukwambia kuna changamoto. Utaacha yote utakuja kutuona.
Lakini nikawa na wasiwasi
Haya bwana, mimi lengo langu hasa la kuja hapa ni kujua hali yenu na maisha yenu mnaoendelea, kwa sababu kuna watu wengi pia walikuwa wananiuliza Lulu, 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 nikamwambia Lulu yupo, nitakuja kuonesha. Kumbe naye ukimya wako ulikuwa na jambo zito haswa. Kwa hiyo Lulu, sasa hivi baada ya kuacha ile biashara ulikuwa unaifanya, baada ya kuacha biashara online bado unaendelea nayo?
Hapana, sina bidhaa. Nitauza nini?
Ina maana biashara sasa hivi zimeisha zote?
wengine ndo
Ina maana sasa hivi biashara gani ambayo unafanya?
Kusema kweli nilikuwa nafanya biashara za kuuza nguo na vipochi. Sawa. Sasa baadaye hivyo vitu niliviuza, alafu ni mama ndo alikuwa anaumwa, kwa hiyo kuna baadhi ya saving nikaiwekeza kwa mama. Umenielewa? Na hapa nilikuwa nadaiwa kodi, kwa hiyo nimepunguza. Na hivyo sehemu ambayo si unajua nilikuwa nimejaribu kuchukua zile line za wakala na nini, nazo inabidi uweke float na nini. Kwa hiyo zilikuwa zinahitaji hela. Kwa hiyo nimejikuta katika kuhangaika huku na huku, hela yangu imekwamia hapo. Alafu ukiwa unataka kufanya biashara unatakiwa uwe na hela nyingi. Kwamba hiyo hela sio tena baadaye tumbo limeuma njaa unasema nitoe kiasi fulani, hiyo inakuwa huwezi kujua faida na hasara zake.
nilikuwa nifungue akaunti benki
Kwa hiyo mimi nilikuwa ndo najifunza kuhusu biashara afu nimesha hivyo. Kwa hiyo nimejifunza hasara na faida zake pia.
Ile biashara lakini ya kula uliigharamia Lulu.
Yaani acha tu.
Uligharamia sana alafu ndo hivyo imepotea. Ina maana ile eneo lilikuwa si sahihi la biashara ile ulioweka, si ndio?
Wewe mwenyewe si uliniambia kwamba hapa Lulu sidhani.
Mimi niliona jamani, Lulu alifungua biashara moja ya, alikuwa anauza nguo, pochi, alikuwa anauza pochi, alikuwa anauza vinani nguo hizi, vitenge, vinini, akaweka paka Tigo Pesa, akanunua mpaka laini za wakala za Tigo Pesa, akafungua biashara. Lakini baada ya kuona mambo kidogo yamekuwa yameenda mlema, akaachana nayo kwa sababu biashara ilikuwa haitoki na eneo lile alikodisha, akaamua atengeneze mpaka kibanda. Lakini biashara ikawa haitoki, haitoki, haitoki kabisa. Lakini ndio hivyo akaamua kuchukua bidhaa zake akawa anauza online. Na hiki kipindi cha katikati mama alipata changamoto ya kuumwa, aliumwa sana na ikampelekea na yeye sasa kuingia sasa kuanza kumuuguza mama. Ndio hivyo ni kipindi ambacho anahangaika kutafuta bima na masuala ya bima ndio naye alikosa. Kwa hiyo ikabidi sasa hela aanze sasa naye kutumia kwa ajili ya kumtibia mama. Lakini yote kwa yote namshukuru alipopata pesa akaamua bana, mimi sasa niende nikanunue nini kiwanja. Akaenda akanunua eneo lake. Hilo alivyonunua eneo lake akasema ngoja kipindi ambacho sasa ulikuwa unataka uanze kujenga kabisa, matofali hivyo yamekuja pale.
Chimba. Unajua maisha ya kupanga yani unakuwa unakosa amani kwanza, kwa sababu kila baada ya muda fulani unakuwa unakumbuka kuhusu kodi, au saa nyingine unapigiwa simu.
Mpango ambao alikuwa
Unajua zile simu saa nyingine una hapo hapo labda unauguza au kuna vitu vimeingiliana au ulishasahau, unaelewa.
lakini kaishi
Kwa hivyo ni vizuri ukiwa na kwako kuna amani. Pale ukiwa kwako unakuwa unawaza labda kubadilisha mboga, unawaza vitu vingine labda hivyo kufungua labda biashara.
yule msikiti na makanisa anapeleka kwa mama
Unajua unakopo hauna stress sana.
sasa hivi ameenda
Sasa niwe na stress za mama, niwe na stress za nyumba, niwe na stress sijui za biashara, niwe na stress za nini. Kwa hiyo unakuta vitu ni vingi vinaingiliana.
lakini kwa upande wa wachawi mimi
Kwa hiyo unakuwa nashindwa kufocus na kimoja. Kwa hiyo katika biashara yangu namshukuru Mungu, katika hela ambayo nilikuwa naizungusha, ila nyingine nilikuwa nacheza vikoba, nisiwe mnafiki.
jini yoyoyo marongo
Kwa hiyo hivyo nilivyoweza kupata hela huku nilipokuja nikawa najaribu kufanya utafiti eneo wapi zuri na ambao sitopata, yani iwe karibu na hata mtu ameshuka kwenye daladala sio anatembea sana, umenielewa, au ameshuka kwenye usafiri, yani hivyo kusiwe mbali, ni muda wote mtu anaweza akafika na ni usalama.
kwa mfano wanasema hauli sisi wana hapana basi mtihani ina ndio mpango ngisha jeni yoyoyo ila ambao alisema jeni yoyoyo au mkisi
Kwa hiyo ni hivyo, kwa nimefanya utafiti ndo ashukuru Mungu katika kutembea tembea Niliulizaga tu bodaboda, nikaenda mara ya kwanza nikajiridhisha, nikaiona, sikufanya maamuzi siku hiyo.
Kila mmoja kazi yake ifanye, lakini mke wangu ambaye ni kama Omboza,
Nikaenda mara ya pili kama kutembea, mara ya tatu nimeenda kama mara tano.
lakini huyu Lulu anga ni mjomba, yaani hao wawili mkisi
Naenda tu kama kuulizia, kusurvey. Hata siku ya sita ambayo naenda nalipia, yani nilikuwa naenda napiga story na watu wa pale, wanihakikishie kwamba huyu mtu ambaye namnunua kwake sio tapeli au sio nini au siendi nini. Kwa hiyo ikafika hatua tukaenda kuandikishana kwa mtendaji, mwenyekiti. Baadaye nikawa nafuatilia kupata hati halisi. Na namshukuru Mungu, hilo eneo unaweza ukasema ni la Lulu, lakini kiuhalisia nimenunua kwa ajili ya mama. Yaani ni kama ndio nyumba ya kwanza ya mama ambao Mungu akinibariki natamani iwe ya kwake.
Lulu. Hata hati umeandika jina la mama?
Nimeandika jina la mama na la kwangu kwa sababu kuna kaka zangu wasije wakaja wakajua ni ya mama. Mama si unajua. Kwa sababu mwisho wa siku waga wananiachia mimi kila kitu, so mwisho, sio siku ya siku waje waanze kufanya vitu vya ajabu. Siwezi ruhusu kwa sababu ninavyohangaika na mama nafikiri wewe unaona.
kabla waende
Yaani hatua kwa hatua ambayo wewe umekuwa ukinifuatilia na umekuwa ukiniona, unajua haso yangu. Wakati wenzangu wana enjoy, wanalala vizuri, wana amani, mimi saa ingine nakesha hospitali, saa ingine nini, kwa the hustle is real. Wanasema wenyewe wazungu.
mwanangu wabadilisha Joni
Sasa nataka nijue Lulu, pale nilikuuliza wakati ni kwa nini Homboza?
Kwa nini Homboza? Kwa sababu hamna watu wengi. Unajua huku bado yani kumechangamka, sasa hivi ndo watu wanakuja wengi, lakini zamani kulikuwa kuko taratibu. Na sababu nyingine, maeneo ni mazuri, bei rahisi, affordable. Sio bei rahisi sana, lakini ni affordable. Yani kwamba unaweza ukapata eneo kubwa ambao unaweza ukafanya kitu, ukajenga nyumba yako, ukapata na sehemu nyingine ya kutengeneza kibustani chako na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia hakujakatwa miti mingi, kwa hiyo hali ya hewa iko nzuri, kumetulia, hakuna ile mambo ya sijui nani sijui mikelele au majambazi, vibaka. Nafikiri mwenyewe umefika kule, hamna. Yani ni nyumba, yani afu ni watu wastaarabu wa mitaa pale niliponunua mimi. Alafu kila mtu yuko na mambo yake. Sasa
Kwani Madam John ndio
Mara kwanza nilipojua nikajua lile gorofa likuvutia.
hapana. Mimi mwenyewe nilipoendaga mara kwanza tulikuwa tunacheka tu. Baba ulifikiria nini? Yuko ndio hivyo. Mimi nilikuwa natamani kuishi kwenye gorofa, kwa hiyo nikabuni la kwangu, nikaa nacheka. Nikamwambia na mimi basi nikipata kihela cha kujenga nyumba utanijengea gorofa. Kaa nacheka, wewe tu mwanangu. Oyo.
Haya bwana Lulu, sasa tunataka tujue sasa hivi future yako ni nini haswa baada wewe ya nadhani umejaribu kazi nyingi, umejaribu kazi ile ya biashara ya duka hivyo kidogo ikaenda mlama, ukajaribu online ikaenda mlama, ukajaribu masuala ya Tigo Pesa, Tigo Pesa ndio hivyo ukakosa float, lakini ulikuja kurudi nyuma baada tu ya matatizo ya mama kuumwa. Kwa ina maana baadhi ya pesa zako zote zikaisha, kwa ukaamua nyingine uipeleke tu kwenye kiwanja. Plani yako ni nini haswa baada ya kuona mimi sasa nimefeli kote? Nini ambacho umeplani kufanya sasa hivi?
Kufeli kuna maana mbili. Kufeli ni kwamba umeanguka kwenye matope, ukubali kukaa kwenye matope au uinuke ujioshe, safari iendelee. Kwa mimi nimeamua tu safari iendelee, siwezi kukata tamaa kirahisi hivyo.
Anaitwa kazi kwa operation
Kwa hiyo kwa sasa hivi ni matamanio yangu watu waweze kunisaidia,
Dodoma, sasa Dodoma au
Watanzania au dunia nzima kiujumla, mnisaidie niweze kukamilisha swala la ujenzi wa mama, niweze kujenga mama awe na sehemu, ili na wengine wanitafutie kazi za nje niweze kwenda kufanya kazi. Najua Fabi, mama unampenda na mikononi mwako yuko salama. Yaani wewe nakuamini kuliko hata ndugu zangu, na unajua hilo. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa niko nje, mama labda tumemtafutia mfanyakazi yuko naye, mimi napambana kule, wewe unakuwa unamtupia jicho, najua yani hakutoshindikana chochote. Lakini kwa sasa hivi mama awe, hata nitakapoenda kufanya kazi nje, mama yuko mikononi salama. Yani yuko ametulia. Tunachopambana labda ni kula na wewe kumwangalia, mfano kama hivi ameumwa amenini, yani zile wanasema nini, vitu vya muhimu vya msingi tunampatia, itakuwa ni sawa zaidi kwake. Na mimi kule nitapambana zaidi kuhakikisha kwamba chochote ninachokipata, riziki yote ninayopata hivyo, na kupitia kufanya kazi za nje naweza nikapata hela ya kuweza kumtunza mamangu vizuri, kujiendeleza mimi mwenyewe kielimu na kufanya mambo yangu mengine ya maisha.
Kwa nini umeamua kusema bwana sasa mimi nataka nitafutiwe kazi nje? Kwa nini?
Kwa sababu
Kamishna ni huyo ambaye ni Handsome Junior, huyu Junior Walonga.
nataka kufanya kazi nje. Nimeamua nataka kufanya nje, nataka maisha hayako Tanzania tu, si unajua utafutaji hauko Tanzania tu.
Alafu ndio huyu Daudi ambaye ni huyo Walonga.
Kwa hiyo mimi nimeona tu niende nikatafute nchi nyingine, huwezi jua labda ndo riziki zangu ziko huko, huwezi jua labda milango yangu iko huko, huwezi jua labda akili yangu itatulia, kwa sababu pia ninaenda unakuwa kama una refresh akili, lakini pia unakutana na watu tofauti waliosoma zaidi yangu, wenye yaani najifunza vitu tofauti tofauti vingine vya msingi, na akili yangu inatanuka.
Polisi Paul Daudi Commissioner Sasa Law
Unajua ukikaa sehemu moja ambaye mimi nimeshazoea kumuuguzaga mama tu na nini, kwa hiyo akili yangu inakuwa kama yani imelala.
huyu Dar es Salaam
Na wewe mwenyewe unaonaga mara nyingi ni mtu wa kukaa ndani kama sina cha kufanya mimi mama na mama hivyo. Kwa hiyo ninapoenda nakutana na watu wapya, najichanganya na watu wapya, najifunza, ni njia pia nyingine ya kujifunza kitu nisichokifahamu.
Majaji Mwangala basi Walai
Lakini pia inakutoa kutoka sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine.
inshallah kwa wasili sawa
Na sisi sote hatujui kesho yetu. Cha msingi mimi nachotamani kufanya ni kwamba hata siku nitakapokufa basi mtu anikumbuke kwa mazuri yangu.
alivaa nguo sawa za kupendeza.
Sawa, naweza nikawa na mapungufu yangu, lakini just tukumbukane kwa mazuri.
Kwa mazuri. Ndio. Na nchi gani ambazo unapendelea wewe kwenda kufanyia kazi? Okay, hapa mimi natazama na nchi nyingi. Moja hapo ungesema bwana mimi ningeenda nchi yoyote au ni nchi yoyote ambayo ikitokea opportunity ya kazi unafanya, si ndio?
Nchi yote, kwa sababu nikisema nichague mtu mwingine atasema nachagua, unajua, lakini kiuhalisia
Kwa Obama anacheka rais MK
twende na nchi yote. Ila nchi ninazozipenda mimi kiuhalisia, ninazopenda mimi na napenda kufanyia kazi, nafikiri kupata tu visa yake na nini huwaga ni changamoto. Mfano Marekani. Marekani kuna ajira na kuna yaani hivyo upambanaji ni mzuri.
babake Walonga, babake mkubwa ndugu yake
Kwa hiyo ila issue mpaka process ikamilike. Kwa hiyo kama ikipatikana fursa Marekani pia ningependa fursa ya Dubai, fursa London, hizo nchi nyingine ambazo kidogo zinatetea haki za binadamu.
mwingine Walonga
Maana unaweza ukaenda sehemu nyingine ni vita, ni nini. Kwa hiyo unafanya kazi huku, roho yako iko juu juu, mzazi wako huko, mwanangu sijui sasa hivi kashapigwa na bunduki, unaelewa? Sijui bomu imekaaje hivyo. Yaani nipate tu kazi sehemu nchi yenye amani, yenye usalama.
Na ni kazi gani ambayo unapanga kufanya? Ni kazi gani ambayo unasema hii mimi nikipata itakuwa rahisi sana kuifanya, au kazi yote unafanya?
Mimi nimesomea marketing, lakini pia mimi nimesomea sheria.
Kuna Sylvester Walonga alikuwa kwa kazi za babake huyu, lakini polisi anazo
Lakini inapokuja kwenye masuala ya kazi, unaweza ukakuta hata kile ulichosomea huwezi kwenda kukifanyia kazi, unaelewa?
alikuwa mchanga, alivaa nguo lakini kama alikuwa na mkoa nao umetoka
Cha msingi tu ni kwamba kazi ambayo itakuwepo ni halali, sio zile illegal. Yaani sio biashara zile halama, ni kazi tu halali ambayo inaingiza kipato cha halali, naweza nikafanya.
tumetoka kufahamu kwa tatizo kwa upande wa
Na vitu vingine unajifunza. Saa nyingine unaweza ukawa hujui chochote, unaenda unafundishwa hii unafanyia hivi na hivi unafanya.
huyu ni
Na si unajua udereva kidogo nafahamu, eh? Kwa hiyo naweza nikapata pia tenda huko ya kumuendesha mtu, huwezi jua.
Wewe. Sasa unajifunzaje udereva na gari huna Lulu?
Si nilikuwa nataka nikuendeshe ndugu yangu, nipage tenda.
Haya bana, jamani mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia Lulu hapa. Kazi ya chagui, kazi yoyote anafanya. Alichokuwa anasema nchi, anasema hizo ndio nchi ambazo kwa anazipenda, lakini kwa sasa hivi ni nchi yoyote ile ambapo mtu akiamua kumtafutia kazi atamtafutia kazi. Namba za Lulu ziko hapo chini, mpigie. Nadhani watu wengi sana wamemiss Lulu, na hapo Lulu nimemuonesha hapa leo. Mpigie simu, bwana Lulu, sehemu fulani kuna kazi fulani, njoo ufanye kazi. Lulu atakuja kufanya kazi. Masuala ya passport Lulu, vipi, umefuatilia?
Passport nafuatilia. Yaani pale ambapo, yaani naombeni tu kwanza nipate hela ya kodi, nipate hela ya kuweza kujenga. Pili, kazi ikiwa ni uhakika, mi passport nafikiri Kafabi wewe mwenyewe umesema kutengeneza passport ndani ya wiki moja. Hilo ni zoezi dogo. Tutafanya, tutapata. Niko tayari kuondoka.
Hakuna shida.
Yaani mimi niko tayari. Ni vile tu nimuone huyu mrembo, au hata wakati ujenzi unaendelea na kila kitu, mama awe chini yako, mimi naondoka. Yaani hata sasa hivi ikitokea Lulu nafasi ya kazi hii hapa, Fabi unanijua. Kesho tu unanipandisha na waga. Jamani huyo nitakutafuta ugali.
Kweli. I say, kwa nini umeamua sasa wewe kusema bwana mimi sasa hivi nataka nikafanye kazi, nataka nijue nini kimekusukuma sana?
Kitu ambacho kimenisukuma, of course mimi napenda kusoma sana. Lakini pili, maisha ya kuomba mtu akusomeshe, sio kila mtu ana moyo wa kusomesha, unaelewa? Maisha ya mimi kufanya kazi, mimi ni binadamu, nimekamilika, Mungu kanipa akili, kanipa uwezo, umenielewa? Naweza nikafanya, nikapata riziki and then nikajiamulia, labda nataka kujisomesha, nataka kunini. Nataka kufanya kazi kwa sababu kwa mtoto wa kike heshima yake ni nini? Akiwa na hela. Umenielewa? Anathaminika pale anapokuwa na hela yake. Na hiyo hela yake unajitafutiaje? Kwa kuiba? Lazima upambane, lazima ufanye kitu, kazi ambayo inakuingizia kipato. Mimi ni binti ambaye nimetoka kwenye familia yenye kila kitu, lakini nimeamua kuacha kila kitu na kujaribu kupambana ninavyoweza mimi. Haijalishi mtu atachukulia kwamba Lulu akifanya hivi labda anadhalilisha familia yake na nini. Of course acha wadhalilike kwa sababu si wameshindwa kusimamia kama familia kuniongoza. Umenielewa? Wameshindwa, niliomba elimu tu wakashindwa kunisimamia kwenye elimu. Bye, nina changamoto ya mzazi, wameamua pia wamwache. Sasa nifanyaje? Umenielewa? Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho nakiona kama mtoto ni sahihi kwangu. Cha msingi tu siibi, siui, sifanyi vitu vya ajabu. Kwa hiyo nataka nibadilishe maisha yangu, nataka nibadilishe maisha ya mamangu. Wewe ambaye unafahamu kipindi sina hata mia, mpaka hapa nilipofika najua unanifahamu. Siwezi hata kudanganya. Unajua nini harakati jinsi zilivyo na mtaani kulivyokuwa kugumu. Na mamangu ndo kama huyu namuona. Mimi ndo mboni yake, mimi ndo roho yake, mimi ndo kila kitu. Nikisema na mimi nikae tu ndani akili imelala, nani atamsaidia mamangu? Kila siku nitakuwa nakuja, jamani naombeni, mtanielewa? Si mtaniona na mimi sasa huyu binti sasa ni ajabu. Kwa hiyo hivyo mimi hakuna kwenye haya maisha, nobody can fight for you zaidi yako mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza akakupigania, hakuna mtu. Njaa tumetofautiana, hasira ya maisha tumetofautiana, uchungu tumetofautiana, maumivu tumetofautiana, kila mmoja na story yake. Kisa wewe unapitia hiki haimaanishi mimi, yani pito lako na langu liwe sawa. Umenielewa? Wewe una njia zako, mimi nina njia zangu. Umenielewa? Lakini cha msingi wote tunataka kitu kimoja. Kwa hiyo mimi baada ya kufikiria muda mrefu, kwa sababu ni kitu ambacho sijalala tu na kuamka nasema nataka kwenda, nimekaa kwa makini, nimefikiria, na ni njia ya kubadilisha maisha yangu, njia ya kubadilisha kizazi changu, njia ya kubadilisha maisha ya mamangu, njia ya kujifunza vitu vingine, kukutana na watu wengine, kupata opportunity nyingine, nafasi nyingine tofauti, na akili yangu kutanuka zaidi. Nisikae na ile akili fulani vile mpaka nakufa basi nang'ang'aniaga tu sehemu moja, umenielewa? Ya, kwa kama nafasi Tanzania nakosa, basi nipambane nipate nje, umenielewa? Nioneshe uwezo wangu and Mungu atabariki zaidi hapo. Kwa hivyo.
Haya bwana, nadhani majibu lako limetosheka. Roho yangu sasa imeridhika baada ya kupata hilo jibu. Na mimi nakuombea kwa Mungu akufungulie milango ya riziki huko unapoenda, uweze kupata kazi ya maana na ni nzuri tu, uweze kuweza kuitunza familia yako, kwa sababu najua lengo lako wewe ni moja, ni kutunza mama yako na kutengeneza maisha yako na kutengeneza maisha yako ya baadaye pia kwa kizazi chako kinachokuja. Kwa mimi nakuombea tu heri. Mtazamaji wa DTV, Lulu huyu hapa, mlikuwa mmemiss sana Lulu, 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 Lulu. Haya, Lulu hapa nimemleta, na lengo kubwa la Lulu kuja hapa sasa hivi anaomba connection ya kuweza kumsaidia yeye kupata kazi kwa ajili tu ya kuweza kumtunza mama yake, kwa sababu sasa hivi anaona bora aendelee tu akafanye kazi, aweze kupata pesa, aweze kumtunza mama yake, kwa sababu yeye ameona sasa hivi ndio tegemezi kila kitu kwa mama yake. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaweza kupata kumpa connection yote ya kazi, Lulu huyu hapa. Naomba jamani, waje watu ambao waaminifu, ambao kidogo atakuja kweli na kweli kumtafutia kazi. Masuala kuja kumdanganya hivi na hivi na haifai. Ukiona mtu ana shida, basi wewe usitumie opportunity hiyo hiyo kwa shida zake kwa ajili ya kumlaghai. Binadamu tumekuwa tuna roho tofauti sana. Kuna mtu anaweza kaona huyu kipindi hiki anatafuta kitu fulani, ndio muda huo naye akatumia opportunity hiyo hiyo kwa ajili ya kumdanganya, kwa ajili ya kufanya kitu fulani. So unajua binadamu, kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo tunaomba jamani, yule ambaye atakuja kumtafuta Lulu, namba zake za simu ziko hapo chini, mtafute, mwambie Lulu bana, mimi nataka nikusupport kitu fulani, au Lulu bana, mimi nataka Nikusaidia upate kazi sehemu fulani, basi itakuwa ni vizuri sana kuona. Washukuru wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia hapa hapa DTV. Neno lako la mwisho Lulu kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV.
Mimi nawapenda, nawashukuru kwa kuweza kuwa mnanisikiliza, kwa kuweza kuwa mnanisaidia, na nashukuru kwa wote mnaoniombea kwa kujua, kwa kutokujua. Nawashukuru watu wote ambao unajua hata mtu akikupinga au akikuongelea kitu kibaya, ni namna pia ya kuweza kujifunza na kumshukuru kwa sababu labda kuna kitu anakiona kwako ndivyo. Kwa hiyo wote mnaonikosoaga, yani wote nawapenda in general na nawashukuru, bila hakuna Lulu bila nyie. Yani nisingefika hata hapa nilipo kwa sababu familia iliamua kabisa Lulu akachanganyikiwe, pengine Lulu apitie maisha magumu, lakini watu mmekuwa mkinishika mkono. Mfano kama nikipata changamoto na wakimbilia na hamjai kuniacha. Mimi nawashukuru sana. Mungu wa mbinguni awatunze, awabariki. Mama, una neno la mwisho na la kuambia watazamaji?
Watazamaji, napenda kuambia kwamba mimi nilikuwa naumwa lakini baada ya mafanikio,
Mafanikio gani?
yani nategemea nipate mafanikio, na washukuru.
Washukuru.
Alafu na watoto na mama Fabi Maximilian pia kwa ujumla. Alafu na mama huko kama hali yake ikoje, anione niko vizuri au namshukuru.
Jamani, mimi ninachoweza kusema ni kwamba nisaidie sana. Hali ya mamangu ndo kama hii, anachanganya changanya. Nikienda huko naweza nikapata madaktari wazuri wa kuweza kumtibia mamangu kwa hela yangu mimi mwenyewe ambao nalipwa kwa mwezi au na mshahara wangu, nikamsaidia mamangu kwa ukubwa zaidi.
Ila nilikuwa tatizo la mate yangu kwenye ulimi.
Kwa hiyo naombeni tu msaada wenu na naomba tu muwe wa kweli.
Nililazwa Iringa mjini emergency hospital, nikawa naenda Muhimbili kupata dawa.
Sio mtu kisa namwambia na shida hii uanze oh sijui nataka ndoa sijui na nini.
Ila tunaweza tukaidiwa dawa 7 au ngapi mdomo.
Mimi shida yangu jamani ni kuweza kupambania maisha yangu, kutengeneza kesho yangu na kutengeneza kesho ya mamangu.
Na kwa mnapata pengine moja tu.
Mimi sitaki huyu mrembo wage analialia jamani, sitaki huyu mrembo akonde hivi, sitaki ateseke.
Muhimbili. Shukrani nakipongeza na daktari wetu wa mwisho, Daktari Mchalaza.
Oh hivyo.
Bibi, maiti nakuita mpaka bibi. Mama, mfano mwanao akijaribu kukujengea nyumba, utajisikiaje ukiona Lulu anakukabidhi sikio, mama hii nyumba yako?
Yaani sikio sijui itakuwaje baba.
Hatolala.
Maana naona kukucha haraka. Kwa kweli maana unachelewa tu.
Uwaga unakaa unamwombea mwanao aweze kufanikiwa.
Pia mwanangu hata kama kuna tatizo amekosea namuonya.
Unamuona.
Naambia yeye mwanangu hapa amekosea. Kama kuna tatizo basi muone hata bibi. Bado yuko hai. Ndio huyo wetu. Baba alitutoka ndio alikuwa babu yetu alimpenda kweli. Lakini
Mara nyingi sana mama nakuona uko na Lulu. Ni kitu gani sana unakipenda kutoka kwa Lulu?
mimi nifikiri kwa vile ni mtoto wa kike, kwa hiyo unakuwa naye karibu sana kuliko watoto wa kiume.
Watoto wa kiume.
Kwa hiyo hauna unachokipenda kwangu.
Kwa sababu nampenda tu ile nani vile alivyo utulivu, afu niseme bado mdogo, kwa hiyo lazima niwe karibu naye.
Uwe naye karibu naye. Waga kuna vitu vingi unamshauri?
Huwa namshauri,
Kitu gani kimoja kama unaopendaga kumshauri?
naambia masomo yawe mazuri, awe msikivu, afu na mtu mmoja ambaye ndio huyo huyo iwe tegemezi kwake, anamtegemea kwa kila kitu. Sio huyu huyu mbaya. Ndio maana tuko na mimi, na mimi nakuwa mkali, unaona? Hatoi kwenda popote tusikia mama yupo. Ndio hivyo.
Na atoki muda mwingi namuona tu yuko nyumbani. Mara nyingi anakuangalia wewe.
Anakaa mimi ndio. Pengine anakuwa ameenda kwa zake za chuo. Kama vita akifuatilia certificate zake hivyo.
Sasa nitoke ndugu yangu niende wapi?
Kama jinsi ya
Maisha yangu yenyewe bado. Niende nikabebe mzigo tena niko mtake lazima.
Sasa mama, basi sawa, kikubwa tumwombee tu dua mtoto wako, mradi kama watu wanaokutazama hapa kupitia DTV waweze kumsaidia apate kazi. Mimi naamini akienda kufanya kazi, naamini pia atatafuta madaktari wazuri kwa waweze kuangalia afya yako, mradi afya yako irudi kwenye hali yako ya kawaida, maisha mengine yaende sawa. Haya bwana.
Alafu nilikuwa nataka Elisha na Agnes Mkamwana waniangalie kwenye hapa waone, alafu na Abiche wajue nini, unajua mimi mama yao niko
Mama,
Watoto wake hao wanasema awaangalie.
kiufupi Kwamba kifupi ni kwamba kama tu hivi yuko hai wanashindwa hata kuaga wanampigia simu.
Leo mwenyewe
Ni mbaya, unaelewa? Alafu wanasubiri mtu hapo labda akifa ndo mtu aje hai, inaidumu.
au anisaidia na
Siku nitakuja kuinanilia niwaoneshe baadhi ya watu. Nitaposti hata Insta nitafungua.
au ndugu alikuwa mbaya kanisaidia nyumbani kwao.
Nitaposti jamani. Huu ndugu feki mimi siutaki. Mzazi yuko hai na hangaika naye mimi mwenyewe.
Akanishauri mimi nitahangaika napata
Akija kupata changamoto amekufa mtu aje nikalie roho juu, aisee nitapiga watu. Sitaki utani na mamangu.
mamangu ndio yule.
Sitaki kabisa utani na mamangu.
Nikifanikiwa safari nitapita sehemu zote, sio na nifunga miguu.
Kwa sababu yani haiwezekani wanakopa wana yani hivi Fabi nikikwambia mama aongee nao unajua maana aongee nao?
Wazee ndao. Sasa
Yaani mpaka mimi labda niweke vocha na wapigie na saa nyingine wasimpokelee.
yaani usema hata kusema basi
Kweli
Na mama yao mzazi huyo.
mama yao mzazi, sio kwamba aliokota, sio kwamba amefanyaje, ni mzazi wao kabisa wa kuwazaa. Inamaanisha huyu alinizaa mimi tu.
sasa dada akilalamika sana.
Ah jamani, inamaanisha kuzaa sio kupata, ni kutoa magonjwa. Eh?
Alafu na
Kama naniuma.
Ila pia Lulu, kwa hilo mshukuru sana Mungu. Unajua kwa nini Mungu ameweka beni sana na mamako? Kuna kitu ambacho Mungu anakijenga kutoka kwako. Wala usilalamike.
Mimi silalamiki.
Yaani ila wale wasamee tu.
Mimi nawasamehe, lakini sitamani kesho na kesho kutwa, unajua inaumiza jinsi gani unapambana afu mtu aje aanze kukuletea au kukuongelea vibaya au nini, na wewe mwenyewe unaona jinsi inavyotokea.
Mwakyusa nitafika Kilanguni huko huko ndio jina
Mama hawamtafuti, mama hawamhudumii, mama nini. Lulu mimi, yani sasa mimi ndo mzazi kwa mama yangu.
au shemeji ambaye ni kaka au mama na wanaye.
Alafu kesho na kesho kutwa tutakuja kutafutana maneno, sitaki.
Kuna siku aliniambia nikichelewa nifanyaje au na
Kama mmeamua kumsusa mama yenu, msuseni mazima. Mimi sasa hivi nitakuwa tena namsajilia mama laini mpya.
wa mwenzangu
Sitaki hata wakumbuke tena. Nitafanya chochote kile mamangu akae mbali na nyie, kwa sababu sioni umuhimu.
wako Temeke Mbagala na watu wa mdogo wangu Sala nabii shemeji yangu niko watu na
Mama, yani kama mama ndo anajipendekeza kwa watoto wake. Fabi, ni kweli wewe unazaa kabisa watoto alafu wewe ndo kama una yani mama yako mimi nimeona alikuwa anakupigia simu, lakini huyu hapa mama yani anawapigia wewe.
mdogo wangu
Kuna muda unamkumbukaga hata mama yako unampigia ye, wao ndo wao wana mama anaoga anawapigia, na saa nyingine wapokee, saa nyingine wasimpokelee. Una ubize gani kiasi cha kwamba cha kutompokelea mama yako? Okay, hao wanawake au huyo mke ungemuoa bila mamako? Mke wako ndo mamako. Sema leo hii mke wako ndo mamako na achana na mamangu mazima.
basi
Mama kwa sababu anafikiri, mama anafikiriaga mpaka basi. Saa nyingine unakuta anakonda kwa sababu anafikiria watoto wake vya kutosha. Umenielewa? Mimi nakwambiaga kila siku, mtoto uliompataga na babangu ni mimi tu, au wengine ndugu yangu ulitoaga sadaka basi.
Sasa tumuombee, na maana sisi tunataka wewe uende ukapambane mradi uweze kumtunza mama, si ndio? Uende kapambane mradi uende ukamtunze mama. Basi mtazamaji wa DTV, nadhani tumemsikia Lulu hapa, tumemsikia na mama Lulu. Kwa hiyo yeyote ambaye anatazama habari hii ya Lulu, tuweze kumsupport ndugu yetu. Namba zake za simu ziko hapo chini. Mpigie kwa chochote kitu kile. Sasa hivi anataka aanze ujenzi wa nyumba ya mama yake, lakini sasa ujenzi unaanza jamani, ndugu yangu huna hata pesa ya kuanzia ujenzi, unaanzaje sasa?
Yaani hata hiyo matofali yenyewe ndugu yangu ni vile tu katika hiyo hela ya kikoba nikaamua kufanyia hivyo, baadaye nikarudishaga and then hivyo nikasemaga nini, nikiendelea na hii system ndio ile unakuja unasafishiwa kila kitu, unajua mwisho wa siku unakuwa huna hata pa kulala.
ghafla sio tusamehe kupita kama hivi familia ziongezeke,
Ndio nikasema mimi ngoja hii mambo niache, lakini namshukuru Mungu niliweza kusogeza hata matofali kiasi.
sio sisi unatuona nataka nje nione nikuone kama nilikuwa na kidogo nipata kwenda, lakini sasa tena imekuwa tena hivyo.
Kwa hiyo yani hela ikipatikana nyingine natamani kwanza hata huo ujenzi wenyewe usimamie mwanzo mpaka mwisho.
Nashukuru sija
Mwisho wa siku hiyo nyumba ni mimi, yani itakuwa ni mimi zawadi yangu nampa mama, kwa sababu sina kitu kingine cha kuwapa, na tuseme ni jamii imeamua kumfanya mama yangu apate eneo la kujihifadhi.
mama mwindi tatu Jumanne mbona sijaja kumwona Lulu mwanangu.
Kwa hiyo nitashukuru sana, na kila hatua ni dua. Kwa hiyo mimi nakuachia wewe, najua mimi kwa jitihada zangu binafsi nimefikia hapo. Najua kwingine utaendeleza, kwa sababu
Pia spidi nitakuja au nitakuja.
Kafabi kwa akili za kibinadamu najaribu, ila nahitaji mtu wa kuweza kuniongoza, na wewe ndio mtu sahihi wa kuweza kunisimamia katika hilo. Kwa hiyo mimi nakuachia wewe, na naomba tu watu waendelee kutushika mkono, wasituache.
Fungua na mlango na hapa napita njia huwa kwa mama.
Ipo siku nitafanya kitu kwa jamii kama wao walivyofanya kitu kwa jamii.
Tena
Kwa hiyo kwa sasa hivi waendelee kunishika mkono, wasiniache na wasinichoke.
Haya, msimwache na msimchoke. Kama leo mmemfanyia kitu hiki, na yeye siku moja atakuja kulipa kwa jamii. Unaambiwa hivi, tenda mema, usingoje shukrani, lakini huyu atarudisha shukrani kwa ajili yetu. Mungu awabariki wale wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.